Mkuu huyo wa wilaya ametoa wito huo wakati alipokuwa akizungumza na wenyeviti wa kamati za skuli na walimu wakuu wa skuli zote za wilaya Mkoani katika mkutano uliotayarishwa na afisi ya elimu wilaya na shirika la SOS huko katika ukumbi wa skuli ya Mohamed Juma Pindua, Mkanyageni, Pemba. Ndugu Hemed amesema vitendo vya udhalilishaji vimekuwa vikirudisha nyuma maendeleo ya elimu kwa watoto, hivyo hatavumiliwa yeyote atakayebainika kufanya vitendo hivyo na sheria itachukua mkondo wake.
Niseme kwa dhati kabisa, tumeamua kulifanyia kazi jambo hili kwenye mkoa wa Kusini bila ya kutizama sura, bila ya kutizama cheo, bila ya kutizama rangi wala kabila. Na mtu yoyote atakayetia mkono kwenye kesi ya udhalilishaji tunaanza naye.
Akizungumzia kuhusu kushuka kwa kiwango cha elimu kwa wanafunzi wilayani humo, amesema ni lazima viongozi, walimu na wazazi kukaa chini na kuangalia sababu ya tatizo hilo.
Tukiangalia viwango vyetu haviko vizuri wala haviko stable. Leo naweza kukuta shule hii imepasisha vizuri, kesho haijatoa mtu hata mmoja. Walimu ni wale wale. Hebu tukaeni watu wa mkoani, watu wa wilaya mkoani, tuzungumzeni, kwa nini kuna tatizo gani?
Naye mratibu wa mradi wa kuimarisha familia kutoka shirika la SOS Pemba, Evelyn Wilson Baruti, amesema SOS kwa upande wake wamejikita katika kusaidia watoto kupata haki zao za msingi ikiwemo elimu. Hivyo wazazi hawana budi kuunga mkono juhudi hizo na kuwaepusha watoto katika mambo yatakayowakwamisha kielimu.
Hasa hasa tumejikita katika malezi. Malezi yanazo pande mbili, ambapo tunatizama kwamba watoto wanapata elimu ikiwa ni haki yao ya msingi pamoja na afya.
Mkutano huo wa siku moja ulikuwa na lengo la kuangalia changamoto zinazowarudisha nyuma wanafunzi kielimu wilayani humo pamoja na kupanga mikakati ya kuleta mabadiliko ya maendeleo ya elimu kwa wanafunzi hao. Nikiripoti ni Khadija Kombo, ZBC.